Yaani peponi mimi sipajui. Ni huko juu wapi? Yaani sipaelewi.
Yaani peponi yani ndo hapa hapa duniani, lakini unaambiwa milima itatolewa. Mungu ataitoa milima, atasema dunia itakuwa safi, nayo dunia itasafika.
Okay.
Ndipo watu wake tutaingia duniani, tutakula mahindi, yani tutakula kila kitu tukitakacho.
Ndio. Okay.
Lakini baada ya hapo hakuna kitu chochote kitakachowezekana kwa shetani amefungwa manyororo, na manyororo yenyewe ni yana moto. Malaika wamemzuia, akitoka fungwa jela hapo, hamna kutoka hata kidogo. Kwa hiyo Mungu hataki ubaya, Mungu anataka wema. Kwa hiyo peponi ndo hapa hapa.
Hapa hapa.
Hebu angalia chini ardhini kulivyokuwa, yani chini ya ardhini, na Mungu atasema dunia itasafika, nayo dunia itajisafisha.
Hapa hivi.
Baada ya hapo ndo atawaika, kasema stareheni, lakini msijue, msisahau kama mimi ni nani?
Ni Mungu wenu.
Mungu wenu. Angalia huko, Mungu ndo anaishi kokote. Hebu tazama, angalia ndege wote ndo kawaomba Mungu.
Huko hivi. Huko huko.
Angalia mabawa yote ni ya Mungu. Hakuna mtu aliyeumba wala aliyemiliki. Mungu ndiye aliyemiliki kila kitu mbinguni na ardhini ni kwake. Naomba niishie hapo.
Asante.